Mazungumzo yaliyovikutanisha vyama vya siasa nchini Uganda yamemalizika huku yakitajwa kuwa ni ya kihistoria kutokana na kuwakutanisha viongozi wanane kwa wakati mmoja na kujadiliana juu ya masuala ya demokrasia. Mazungumzo hayo yamezua gumzo kwa watu wengi nchini Uganda, kama anavyotueleza Kasim Kaira.
Ulikuwa mkutano wa aina yake nchini Uganda, wakuu wa vyama vinne kati ya vitano vikubwa wakiwa kwenye jukwaa moja, nia kujadili maswali makubwa yanayokumba vyama vya kisiasa nchini. Malalamiko makubwa yakiwa kutoka vyama vya upinzani, ikiwa ndo sababu moja ya chama kikubwa zaidi cha upinzani FDC kilijitenga na kutohudhuria, ila viti vyake viliachwa vikavu, baadhi ya wachambuzi wakisema ilikuwa ni ishara ya fursa iliyopoteza. Henry Chemba ametumikia serikali zote za Uganda tangu uhuru.
I'm extremely happy.
Nimejawa na furaha kuona vyama vikikaa kuzungumza. Lolote linalotokea hakuna budi kulizungumza. Mazungumzo ni muhimu kwa vyama vyote.
Uganda imekumbwa na changamoto nyingi katika miaka ya hivi karibuni, hasa tangu kufungua msimu wa vyama vingi mwaka 2005. Ufisadi, rushwa, kudorora kwa uchumi na kudhoofika kwa utoaji huduma kwa umma. Masuala ambayo vyama vya kisiasa vinazungumzia kwa njia tofauti. Mjadala wa kitaifa unaandaliwa, ila ulikuwa umegubikwa na siasa. Je, mazungumzo haya yatasaidia?
The bigger dialogue next week.
Bila shaka hili ni tukio la kihistoria. Ninayaona mazungumzo haya kama kifungua kinywa, kwani tunaanza mjadala mkubwa wa kitaifa wiki ijayo tukihusisha raia.
We are going to launch the national dialogue on Tuesday, the 18th of this month.
Hapa wamezungumzia mipango ya kisiasa kati ya vyama. Wiki ijayo tutakuwa tukichokonoa makubwa yaliyobaki zaidi ya vyama vya kisiasa.
So this is only the beginning. The big thing is coming on Tuesday.
Viongozi walielekea mkutano wa faragha, muda si muda tukasikia kilichojiri.
We had a very good and candid discussion.
Tumekuwa na mazungumzo mazuri ya kuambiana ukweli, tukigusia masuala mengi na tunatumai kuendelea katika njia hiyo.
We covered a lot of ground, and we hope to continue within that spirit.
Tuna mawazo tofauti kuhusu tutakavyofikia malengo yetu na bila shaka tutafika huko tukiwa pamoja.
We have different ideas of how we'll get to where we're going, but I think we have to get there together for
Tulimwambia challenges zozote. Alituambia ataongea na polisi, ataongea na jeshi, watupatie fasi vizuri kufanya siasa yetu kwa multi-party.
This is a matter of principle. Dialogue is not new at all.
Mazungumzo ni suala la kanuni tu. Mazungumzo si mapya hapa.
The question is, what do we dialogue on?
Swali ni je, tunajadili nini? Ninashangaa kuna watu wameyakwepa mazungumzo.
We are ready, and I'm really surprised some people have been avoiding dialogue.
Huwezi kujitenga na mazungumzo ukiwa huna cha kuficha. Mimi ninavyohudhuria mazungumzo siweki masharti yoyote, kwani ninakuwa nimebeba kichwa changu.
When you avoid dialogue, it means there is some problem.
Hofu yangu ingekuwa kama nimeacha kichwa changu nyumbani.
And me, when I go to meetings, I go unconditionally because I go with my head.
Mazungumzo yanakupa fursa ya kueleweka. Nisipokubaliana nawe nitakwambia shida iko wapi hapo.
I don't leave it at home.
Maneno makubwa ambayo amezungumzia, anasema kwamba unapokataa kwenda kwenye mkataba katika mazungumzo unakuwa umekosa fursa ya kujieleza, na nafikiri hili limekuwa ni kubwa na ni pigo kubwa kwa FDC, chama cha FDC ambacho leo viti vyake ni vikavu, hawakuja kuhudhuria mkutano huu na amewakosesha fursa kubwa kabisa ya kuweza labda kuzungumzia swala lao kubwa katika mkutano huu. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Munyonyo, Kampala.